Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzangu? Ni wakati mwingine ambao tunaangalia sasa zile tetesi za soka kutoka kule barani Europa. Yako mengi sana ya kimichezo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kama tetesi, na ni kuhusiana na kununuliwa na kuuzwa kwa wachezaji, na wengine hata washamaliza mikataba yao, kwa hivyo wanahama wakiwa huru kabisa toka timu moja kwenda nyingine. Sasa tutaanza na Chelsea bwana, wao wamekubali kitita cha paundi milioni 88.5 kumuuza kiungo wao wakati Mbelgiji huyu hatari kabisa kwenye soka Eden Hazard, umri wake ni miaka 28, na huyu ni kwenda pale Real Madrid. Tetesi inaeleza kwamba ataenda pale Real Madrid kwa kitita hicho cha paundi milioni 88.5, Guardian wanaripoti. Alafu beki wa kati wa Liverpool na Mholanzi huyu anaitwa Virgil van Dijk, umri wake ni miaka 27, anataka kusaini dili lingine pale Anfield. Manchester United nao wako tayari kukataa yani ofa yote kwa kiungo wa kati Pogba, umri wake ni miaka 26, Mail wanaripoti. Wakati tunasikiliza hivyo, fahamu kwamba United nao pia itatangaza kiungo wakati wa Sporting Lisbon na Ureno anaitwa Bruno Fernandes, umri wake ni miaka 24, kuwa mchezaji wa kwanza kusaini kuichezea timu hiyo baada ya fainali za kombe la mataifa ya Ulaya, Star wanaripoti. Alafu Arsenal, Manchester United na Tottenham wanamtaka mchezaji wa Stuttgart Ozan Kabak. Huyu ana thamani ya paundi milioni 13.5, 13.2, Express wanaripoti hivyo. Alafu Fenerbahce nao pia bwana wameingia kwenye kinyang'anyiro kumsajili mchezaji wa West Ham Bromwich Albion anaitwa Solomoni Rondon. Mchezaji huyu mwenye miaka 29 anahitajika na Wolves na Newcastle ambako alitumia msimu uliopita. Alafu fahamu pia kwamba Southampton wamekubali kutoa dau la paundi milioni 14 kwa mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji ya Standard Liège Musa Jenepo, umri wake ni miaka 20 huyu. Kiungo wakati huyu anaitwa Andro Gomes, umri wake ni miaka 24, ameonyesha nia ya kujiunga na Everton akitokea pale kwa miamba ya soka la Liga Spain, Barcelona. Inter Milani wamelenga kumsajili kiungo wakati wa Manchester City anaitwa Taylor Richard, umri wake ni miaka 18 huyu, bado bwana mdogo. Alafu wakati huo huo City naamini wataipiku Chelsea kupata saini ya winga wa Millwall anaitwa Samuel Edozie. Evening Star wanatufahamisha tetesi hiyo. Alafu Norwich na Aston Villa wenyewe na Aston Villa wote wanamtolea macho beki wa kulia wa Antwerp anaitwa Daniel Opare, ana miaka 28, ambaye anapatikana kwa paundi 500,000. Sani wanatupa tetesi hiyo. Alafu Villa wanakamilisha mipango ya kumpata mchezaji wa nafasi ya ulinzi Courtney House, miaka 23 huyu kwenda Villa Park. Express na Star wanaripoti taarifa hii kwa pamoja. Mchezaji wa nafasi ya ulinzi anaitwa Samuel Umtiti amewaambia maafisa wa klabu kuwa hana mpango wa kuondoka Barcelona majira haya, ingawa amekuwa akitolewa macho na timu za Arsenal na Manchester United. Maka wametupa tetesi hiyo, bila kusahau Juventus imemaliza mchakato wa kumsajili mchezaji wa nafasi ya ulinzi Salo Meri Demiro, umri wake ni miaka 21 kwa kitita cha paundi milioni 13. Goal.com wametupa tetesi hiyo. Bwana, asante kwa kufuatilia tetesi ndani ya Gilly Bonny Online TV. Ni sehemu mpya kabisa ambayo tumeianza leo na itakuwa ikikujia kila siku hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Tetesi hizo zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania utakuwa unazipata hapa hapa. Unachotakiwa kukifanya muungwana, mpenda michezo na taarifa nyinginezo mbalimbali za moto moto, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Asante na kila laheri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.